Nakualika katika kipindi cha Amka na Imba Nasi, ambapo hapa nitakusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya Jumamosi ya leo. Ungana nami Salome Mlay wasahuni napoanza hadi pale nitakapotia nukta. Na moja kwa moja nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Na hapo YouTube utatupata kwa jina la Tanganyika Productions. Ni kuombe kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii uweze kusubscribe na kuturn on notification. Na swali la leo hapo YouTube linauliza kwamba ni kitu gani muhimu zaidi kwenye maisha? Ni kitu gani muhimu zaidi kwenye maisha yako? Ni upendo, ni pesa, ni amani ya akili au ni familia? Piga kura yako hapo, alafu mwisho wa kipindi nitapita na majibu tuone wengi wanaamini katika nini. Moja kwa moja tuangazie sasa habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya leo, nikilianza na gazeti la Zanzibar Leo. Habari kubwa inasema Dr. Mwinyi, madrasa zitumike kujenga maadili. Hemedi ahimiza jamii kuzingatia matumizi ya bima, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Dr. Samia azindua tume ya uchunguzi, habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Trump akanusha uwepo uhaba wa silaha Marekani, habari kamili inaendelea ukurasa wa 9. BOT chenji zipo za kutosha, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. 88 ya jukwaa la teknolojia fursa za masoko ni habari inayoendelea ukurasa wa 6 kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Mmekisikia lakini alichokisema kocha wa Simba? Mnaosema Doumbia hajui hawezi mpira. Anasema nyie ndio hamjui mpira. Nyie mnaomponda Doumbia, nyie ndio hamjui mpira. Mwacheni kijana acheze boli. Gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa hapa inasema TRA bidhaa za kwenye magala ziko salama. Kamishna Mkuu Mwenda awatoa hofu wafanyabiashara, asema bidhaa hizo zinalindwa kusubiri kulipia kodi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. V Agroforestry yahamisha kilimo misitu 88, yasema kilimo misitu ni suluhisho uhaba wa chakula. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Rais Samia azindua tume ya ghasia baada ya Oktoba 29. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mtanzania Leo, kazi ni kipaumbele chetu. Gazeti la Wamachinga hili, sauti ya wanyonge, gazeti hili linasema kwamba kazi imeanza. Rais Samia azindua tume ya uchunguzi vurugu za uchaguzi mkuu, aipa miezi 5 kutafuta kiini cha ndani, wakiwamo kujua nani mfadhili. Chini ya Jaji Lila wajumuisha majaji toka Uganda, Namibia. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Samia, waharibifu wa miundombinu ni adui wa taifa, ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. UDOM yabuni mfuko kidijitali kurahisisha fidia za ajali, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Mahakama yatangaza uchaguzi wa mwaka 2027 batili, yasitisha uamuzi kuepusha mgogoro. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Daraja la bilioni 1.2 kumaliza kero ya usafiri Kilosa, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Nipite na ujumbe wake. Jackson anasema umeamkaje malkia wangu? Nimeamka salama kabisa Jackson, habari ya kwako? Pascal anasema habari za hapo malkia. Habari za hapa Pascal ni njema sana. Alfred anasema umependeza sana dada hapo mjengoni. Asante sana Alfred. Gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, kwa Jumamosi ya leo, habari kubwa inasema TIRA yafungua ofisi ya kanda kisiwani Pemba, ni mkakati wa kusogeza huduma karibu na wananchi. Makamu wa Rais Zanzibar apongeza TIRA kwa uamuzi huo. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Wajasiriamali Pemba wapata elimu ya vipimo WMA 88. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. TRA ya watoa hofu wafanyabiashara bidhaa za kwenye magala, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Dr. Akwilapo, wananchi Itilima wanapaswa kuyapa umuhimu masuala ya elimu. Habari inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi.
Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema Dr. Samia aahidi kurahisisha usafiri wa umma Dar es Salaam, asema miundombinu ya kisasa ni nguzo ya kufikia malengo ya Dira ya Taifa 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Tanzania kuwa kitovu cha afya ya msingi Afrika ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. TOSCI yajipanga kuzalisha tani 105,000 za mbegu bora, lengo ni kuimarisha kilimo cha biashara. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. TASFAM kuinua Tanzania katika uchumi wa bluu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Uagizaji wa mafuta watajwa kuimarisha usalama wa nishati. Habari inaendelea ukurasa wa 5. UDOM yabuni kifaa cha ultrasound kinachofanya kazi bila internet. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Uzalendo Kwanza. Thompson anasema dada na kusalimia, vipi uko poa? Niko poa kabisa Thompson, habari ya kwako? Fatuma anasema habari za asubuhi kipenzi. Habari za asubuhi Fatuma, ni njema kabisa. Umeamka aje Jumamosi ya leo? Mlioni ahidi jezi ya Simba jamani, Simba Day ndio leo. Da, na hatimaye sijaivaa jezi kabisa. Ehe. Okay, na aligeukia gazeti la Biashara Leo kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema V Agroforest yapigia chapuo kilimo misitu, yasema ni mkombozi wa usalama wa chakula, yatumia maonesho 88 kuelimisha umuhimu wa kilimo hicho. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3. TIRA yafungua ofisi ya kanda kisiwani Pemba, yasema lengo ni kusogeza huduma za bima karibu na wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. WMA yatoa elimu ya vipimo kwa wananchi wa Pemba 88 Dodoma, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. TRA ya watoa hofu wenye bidhaa kwenye magala, habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Biashara Leo kwa Jumamosi ya leo Agasti 8 kwa mwaka 2026. Mniambie jamani, 88 unasherekea 88 ukiwa wapi? Ukiwa upande gani? Au we 88 haikuhusu we, mambo yako ni ya Simba Day. Innocent anasema haujataka kuvaa dada, nimetaka na namba jana nimeweka hapo nikapin kabisa, lakini da, sawa bwana. Faustine anasema sister Yanga Day, Yanga Day timu ya makombe. Okay, haya, hongereni sana, wacha tuone msimu ndio huo unakaribia kuanza. Naligeukia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hapa inasema matukio ghasia mauaji Oktoba 29, msako wa wahusika, uwajibikaji waanza. Rais Samia azindua tume ya Jaji Lila akiipa siku 150 kubaini wahusika, wachochezi, wafadhili na wote waliokiuka sheria. Majaji wa Namibia, Uganda wahusishwa, maeneo yatakayopewa kipaumbele hadharani. Sawa. Wajumbe wa tume ni 6, nchi zilizoshirikishwa ni 2, miezi ya kufanya kazi ni 5. Muundo wa tume, kuna Jaji Shaban Lila ndiye atakayeongoza kikosi cha uchunguzi akishirikiana na wajumbe wenzake 5. Kuna jaji kutoka pale Namibia, Jaji Petros Damaseb. Kutoka Uganda kuna Jaji Barishaki Cheborion. Tanzania ni Jaji Gad John Mjemmas. Jaji mwingine anayetoka Tanzania ni Jaji Aishiel Nelson Sumari pamoja na Jaji Awadh Muhammad Bawazir, huyu naye ni kutoka Tanzania. Kuna nukuu hapa kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan ikisema, tuliwashirikisha wenzetu ili kujua ni nani waliohusika, waliochochea na waliotoa fedha kwa ajili ya kuhamasisha ghasia hizo Oktoba 29 kwa mwaka 2025. Mlolongo wa matukio Oktoba 2025, matukio wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba uliosababisha mauaji na uharibifu wa mali. Aprili 23 mwaka 2026, ripoti ya Jaji Othman Chande iliwasilishwa kwa Rais Samia. Mei 18 mwaka 2026, Rais Samia aliteua tume ya Jaji Lila kufuatia pendekezo la tume ya Chande. Agasti 7 mwaka 2026, tume mpya yazinduliwa rasmi Ikulu. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2 na wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge.
Ufugaji chatu majumbani unavyozua hofu mitaani ni habari inayoendelea ukurasa wa 6. Wali ugali unavyokupa faida hasara kwa ugonjwa wa kisukari, habari inaendelea ukurasa wa 5. Ni Dar es Salaam ya mwendokasi magorofa, habari inaendelea ukurasa wa 8 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Okay. Aha, huyu Innocent anasema naisherekea 88 nikiwa Arusha. Asante sana. Celestine anasema habari yako Malkia, ni Lobulu na kupata hapa Kenya. Mimi shabiki wa Simba, naitakia Simba Day salama. Okay, asante sana. Innocent anasema kwani sisi wenyewe hatuna uwezo wa kuchunguza hadi hao wageni, mbona nashindwa kuelewa? Ndio ishakuwa hivyo sasa, utafanya nini? Wanasema usichoweza kukibadilisha ishi nacho, jifunze namna ya kuishi nacho. Naligeukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema tume ya uchunguzi sasa rasmi kazini, ni kuhusu jinai vurugu Oktoba 29. Rais Samia ataka ipewe ushirikiano, aipa miezi 5 kubaini wahusika waliofadhili vurugu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. BOT yafungua mfumo mpya wa dhamana kuvutia mitaji ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Wanawake waongoza tiba kupunguza uzito Muhimbili, habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. CCM yamtaka CAG kukagua madai ya ubadhirifu Chadema, habari inaendelea ukurasa wa 20. Samia aanika mpango mpya BRT, asema njia zitaongezwa hadi Mkuranga, Kisarawe, Bagamoyo, ataka mabasi yaongezwe, miji ipangwe mapema. AfDB ya ahidi ushirikiano mpya mageuzi kiuchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na aligeukia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema TRA yawatangazia neema wafanyabiashara wapya, yawakaribisha kupata msamaha wa kodi. Ni msamaha wa mwaka mzima kwa wanaoanza. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. V Agroforest ya hamasisha kilimo misitu, yasema kilimo misitu kinaondoa uhaba wa chakula. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Rais Samia azindua tume ya uchunguzi wa jinai. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Wajasiriamali Pemba watembelea WMA 88 Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Naliangazia gazeti la Sauti Yetu kwa Jumamosi ya leo. Habari kubwa inasema majaji 6 katika heka heka za siku 150 watakiwa kuwabaini watu wa fedha, wachochezi na wahusika. Ni katika matukio ya kabla na baada ya Oktoba 29 mwaka 2025. Rais Samia ataka wapewe ushirikiano wasisumbuliwe. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. Dr. Akwilapo, kuwekeza kwenye elimu kunaandaa taifa lijalo la kujitegemea. Atoa wito elimu na amani kupewa kipaumbele. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5. Maliasili wafundishwa namna ya kuchukua hatua za kinidhamu kwa watumishi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Water for Africa yatatua kero za maji shule ya Ipilimo. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Sauti Yetu kwa Jumamosi ya leo. Naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa hapa inasema tume ya Jaji Lila, Rais Samia ashirikisha majaji Namibia, Uganda, lengo kupata maono mapana, kuingia kwa undani zaidi kutafuta wachochezi waliotoa fedha ghasia Oktoba 29. Awasi wa Tanzania waisaidia ifanye kazi na isisumbuliwe, aipa miezi 5 kwa kuanzia. Kuna nukuu hapa inasema tumeamua kuwashirikisha wenzetu kupata maono mapana na kwamba tume hii inakwenda kuingia kwa undani zaidi kutafuta waliochochea, waliotoa fedha ili mambo yale yaliyotokea ndani ya nchi yetu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Tiba Puto Mloganzila ya wakata Ubonge 186 ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Mwendo kasi mwelekeo Mkuranga Bagamoyo, habari kamili inaendelea ukurasa wa 2.
Wachumi washauri kuundwa chombo kudhibiti bei mazao, ni habari inayoendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Uhuru, ukweli daima. Naligeukia gazeti la Uhuru ya Kijani. Uhuru ya Kijani, habari kubwa hapa inasema kilimo cha zidi kupaa. Mikakati kabambe ya serikali chini ya Rais Dr. Samia imeendelea kuleta matokeo chanya. Waziri Mkuu Mwigulu asema vikwazo vitaendelea kuondolewa zikiwemo sheria kandamizi. Dr. Bashiru Chongolo waeleza uwekezaji unavyofanikisha kuongeza chachu ya uzalishaji. Habari hii inaendelea ukurasa wa pili. TANESCO ilivyofungua fursa za kiuchumi kwa wakulima ni habari inayoendelea ukurasa wa 5. CBE kishindo cha CBE wa mwaka wa masomo 2026-2027 ni habari inayoendelea ukurasa wa 15. Bodi ya pamba 88 yaonesha mapinduzi ya kilimo cha pamba ni habari inayoendelea ukurasa wa 23. Kigoma, sekta ya kilimo katika halmashauri ya mji wa Kasulu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 30 kwenye gazeti la Uhuru ya Kijani kwa Jumamosi ya leo. Brahimo anasema hello dada, mambo ukweli na uongo wote leo mwisho Simba unapatikana Mozambiki Palma. Okay, ukweli na uongo utajulikana leo. Hamisi anasema dada, mambo vipi? Mambo ni poa kabisa. Gazeti hili la Uhuru ya Kijani linanipa fursa ya kupata mapumziko.